Nashukuru sana ndugu watangazaji. Cha kwanza ni chukue nafasi hii kuwapa pole majeruhi wote waliopatikana na ajali hii, lakini pili kuwapa pole familia zote zilizopoteza wapendwa wao katika ajali hii. Ni tukio la ajali ya gari baya ambayo limehusisha gari la Kilimanjaro Express. Ni basi ambalo lilikuwa linatokea mkoani Songwe Tunduma kuelekea Dar es Salaam mnamo majira ya saa 1 asubuhi eneo hili la Senjere namba 2 ndio ajali hii imetokea, na chanzo cha ajali ni mwendo kasi wa dereva la basi la Kilimanjaro, lakini pia na umakini, kwa sababu kutofuata sheria. Eneo hili haliruhusiwi overtake, lakini hapa yeye ali overtake. Inasemekana kulikuwa na malori manne yanateremka chini, aka overtake la kwanza, baada ya pili hajalimalizia, mbele akaona kuna lori lingine, gari ya mafuta ilikuwa inapandisha. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuepuka ajali ya kugongana ana kwa ana, akaona kwamba ni bora kwamba aje huku upande wa chini, ambao ndio akatumbukiza basi hili kwenye korongo. Basi hili lilikuwa na abiria 40 kwa pamoja na dereva. Mpaka sasa tumebaini vifo vinne, vyote vya wanaume na majeruhi wengine 36 akiwemo dereva. Bahati nzuri dereva alijisalimisha kwenye kituo cha polisi pale Ifisi, lakini sasa hivi tayari tumeshamchukua, yuko kituo kikubwa cha polisi cha mkoa wa Songwe. Majeruhi saba ambao wako katika hospitali ya Ifisi, hospitali teule ya wilaya ya Mbeya, na majeruhi waliobaki zaidi ya 29 wako katika hospitali yetu ya mkoa wa Songwe. Mpaka sasa hali za majeruhi wanaendelea vizuri kupata matibabu. Waliokuwa katika mkoa wa Songwe, mmoja ndio wamebainika mbavu zake zimevunjika na amepewa referral kwenda hospitali ya rufaa mkoani Mbeya. Na pale wa Ifisi kati ya wale saba, mmoja wapo naye ameonekana yule aliyeumia kichwa, naye akapewa referral kwenda hospitali ya rufaa ya Mbeya. Kama tulivyoona pale Ifisi kuna majeruhi wawili wa kike na watano ni wa kiume, na watatu ni wakazi wa mkoa wa Songwe, maana wawili Mlowo na mwingine Mpemba, na wengine ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Gari hili la Kilimanjaro ni gari ambalo namba 278 ALQ na lilikuwa na abiria hao niliosema 40, na kati ya hao 23 walikuwa ni wa kiume, 17 ni wa kike, na hali zao kama nilivyosema zinaendelea vizuri, lakini wengine hao ambao hali zao bado sio nzuri, tunafikiria kwamba madaktari wameshauri kuwapeleka hospitali ya Mbeya rufaa. Madereva wote hususani madereva wa mabasi ni vizuri wakiendesha haya magari au mabasi haya wajue kwamba wamebeba roho za watu, na mabasi kwa sababu yanabeba idadi kubwa ya binadamu. Kwa hiyo uangalifu wao unatakiwa uwe mkubwa zaidi kuliko madereva wa aina yoyote ile, kwa sababu kama eneo hili haruhusiwi ku overtake, lakini bado ame overtake. Kwa hiyo ni vizuri kwamba nitoe wito madereva wakafuata sheria za barabarani ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima na kuepusha vifo ambao nguvu kazi ya Watanzania isipokuwa ya lazima.
Ngonyani, kaimu kamanda polisi mkoa wa Songwe. Naomba tu kutoa taarifa fupi kuhusiana na ajali ya basi kupinduka leo asubuhi katika maeneo haya ya Senjele mnamo saa 1 kamili majira ya asubuhi. Ni kwamba dereva wa basi alikuwa anataka ku overtake lori ya mafuta ambayo mbele yake vile vile kulikuwa na lori nyingine. Alifanikiwa ku overtake lori moja ya mafuta na mbele yake kulikuwa kunatokea lori nyingine. Kwa kuwa Dereva wa basi la Kilimanjaro alikuwa yuko kwenye spidi kali, alishindwa kumudu basi hilo, na alipoona kwamba anataka kugonga lori ambalo lilikuwa linapandisha uso kwa uso, kwa hiyo alipeleka basi hilo pembeni na hatimaye likapinduka. Lililolu mara tatu, ilipololu mara ya kwanza kebini ya juu ikakatika na ikalolu tena mara mbili. Katika ajali hii kuna majeruhi 36, saba wamelazwa katika hospitali ya Isis karibu na mjini Mbeya na wengine 29 wamelazwa katika hospitali ya mkoa wa Songwe. Katika ajali hii waliopoteza maisha ni watu wanne, lakini kwa haraka haraka tu tulivyowapekua waliopoteza maisha tukafanikiwa kupata majina ya watu wawili ambao wameweza kutambulika kutokana na tiketi zao ambazo waliweka kwenye mifuko yao. Waliotambulika ni Novatus Charles, yeye alikuwa anasafiri kutoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam, na mwingine ambaye wa pili aliyopoteza maisha ni anaitwa Rashid Sadam, naye alikuwa anasafiri kutoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam. Katika hao majeruhi ni kwamba majeruhi wawili wamepata rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa Mbeya kwa matibabu zaidi, kutoka hospitali ya Songwe mmoja na kutoka ISIS Hospital ambayo iko jirani na Mbeya vile vile atapata rufaa mmoja kwenda kwa matibabu zaidi katika hospitali ya rufaa ya Mbeya.
Ila siku asubuhi akisharuhusiwa kuondoka, basi ewe wanaweza kufika, hata kama tutaingia saa ngapi asubuhi, lakini tufike kwa usalama, inakuwa kidogo inasaidia. Tuna familia nyumbani zinatutegemea.
Mwendo ulikuwa ni wa kasi au wa kawaida?
Unajua kwenye kutaka kuovertake inategemea na spidi ya gari. Na sasa na njia yenyewe ukiangalia ile barabara kidogo ni nyembamba. Yeye ingesubiri kwanza, wala singefanya haraka. Yeye ingesubiri kwanza, ile tenki ingetangulia. Kisha moja angetafuta sehemu ambayo ni nzuri kidogo aka overtake. Lakini sasa unataka kulazimisha ku overtake alafu njia yenyewe nyembamba.
Poleni sana. Vipi hali yako lakini?
Mbavu, nasikia mbavu kwa ndani, mbavu moja ndio nasikia mbavu ina matatizo. Alafu na kupumua kwenyewe kidogo kwa shida.
Pole.
Gari na overtake.
Mm.
Alivyokuwa na overtake, yani alivyoenda upande wa pili, upande wa huku kulia, ndio ikawa imetumbukia kule. Akajikuta tu tayari kesha.
Nishaanguka. Poleni.
Kweli tu ajali imetokea hii ya basi la Kilimanjaro, lakini tuombe tu kuwahusia madereva wafuate sheria za usalama barabarani kabisa, kwa sababu hili ni eneo la mlima, lakini bado wenyewe walikuwa, dereva alikuwa anataka ku overtake. Kwa hiyo alivunja sheria ya usalama barabarani, na inabidi elimu ya usalama barabarani iende ndani zaidi.